Fei. Fei. Fei.
Na?
Amka bwana, muda wa shule sasa hivi bwana.
Nakuja mama.
Shikamoo.
Marahaba. Fei, ulikuwa na mpango gani kulala mpaka sasa hivi? Ulikuwa na mpango gani kulala mpaka sasa hivi usiende shule? Naomba ujiandae uende shule. Nadhani umenielewa.
Ila mama, muda ushaenda.
Fei mwanangu, elimu ndo kila kitu. Elimu ndo nguzo ya maisha. Si unanielewa vizuri? Jiandae uende shule Fei. Usinitanie. Unanielewa eh? Habari ndio hiyo.
Lakini mama, muda ushaenda, unajua limetoka, vipindi vishapita. Mimi nisamee, nitaenda kesho.
Sawa mwanangu. Basi chukua madumu ukachote maji nioshe vyombo.
Ah, sawa mama.
Dabonge. Dabonge. Njoo.
Dada ndo natoka?
Sasa hivi ndo natoka. Sasa mdogo wangu, hapa ninatoka, sawa eh? Kwa hiyo hakikisha na wewe utoki, sawa? Usitoke, umesikia mdogo wangu eh? Na si unajua maisha yetu hapa ndani tunapoishi. Hela tunapata kwa shida, na mimi dada yako unajua jinsi ninapopata, hatuna wazazi, kula yetu wenyewe tunakula kwa shida. Kwa hiyo hakikisha uingizwe wenzio mundani kucheza cheza. Nikitoka hakikisha na unakaa ndani, hautoki. Sawa? Haya.
Lakini dada,
Kama mwana.
Fresh mwanangu.
Fresh kabisa.
Bila kuchoka.
Naona leo hujaingia skuli vipi?
Ndio hivyo mwanangu, leo sijaingia skuli. Noma, afu nimeota ndoto kaka.
Ndoto gani tena?
Ndoto nimeota nipo stejini babangu navunja mbaya. Sasa kwenye kuota maza ndo akaja akanishtua afu time ishaenda.
Sema sikia. Hapo wenyewe ndo njia ya kutoboa mwanangu. Yaani kama umefikia stage ya kuota ndoto kama hizo, hiyo tayari ushaenda mbele. Sio wenyewe tushaota sana ndoto kama hizo.
Vipi kuhusu lile swala langu?
Ah, ile. Nilishaongea na director tayari. Jioni nikiwahi kurudi nitakupeleka, sawa?
Sawa. Lakini hiyo sehemu wawe serious. Unajua nipo serious kuhusu hili swala.
Ndiyo mdogo wangu, usijali, sawa? Yaani mpaka nimekupeleka pale, yaani dadako nimeshahakikisha kila kitu kiko sawa. Yaani utakuwa salama, sawa eh?
Yaani napenda sana kuigiza na naamini nitafanikiwa.
Usijali mdogo wangu, mimi naamini kwenye hilo pia. Basi baadaye.
Sasa bi mkubwa mwenyewe ndo vile mwanangu, yani da.
Wewe bi mkubwa usiwaze, kuhusu bi mkubwa usiwaze. Wewe fanya, yeye atachokiona, yaani akiona tu ulichokifanya, yeye mwenyewe mbona atanyosha mikono juu.
Ah, vipi kwanza leo tizi vipi?
Tena bado umenikumbusha. Yaani kustizi kuna huyu mwamba alikuja. Kaniambia sijui ana show, sijui ana event, yani sijui ana nini. Ila maelekezo yote atatugali leo. Kwa sasa leo usifeli tokea tizi.
Haina noma mwanangu, hebu tumalize kuchota maji.
Shikamoo Fei.
Mara.
Baba mjambo.
Shikamoo.
Marhaba.
Tumekuja kumpitia Fei.
Fei ajisikia vibaya. Hapo nimenituma tu mara moja hapo.
Haya sawa, basi tunaenda.
Haya. Lakini naomba mkamwambia ruhusa kwa mwalimu wake.
Haya sawa.
Haya.
Sisi tunaenda.
Haya.
Mama. Mama.
Abe.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, kitu gani iko? Kitu gani iko?
Nimeota.
Ndoto gani? Sema nakusikiliza.
Nimeota nipo stejini nacheza.
Hivi Fei mwanangu una akili wewe?
Karibuni.
Asante. Dabonge, sisi tumekuja, tunataka utuelimishe kuhusiana na sanaa.
Sanaa. Kwanza ndugu zangu tu niwaambie, mnalijua hilo kama sanaa ni ajira? Sanaa ni ajira, lakini watu wengi wameshindwa kulijua hili, ndio maana wamekuwa wanapotea kila siku na kusingizia sanaa, lakini si kitu cha kweli kabisa. Katika maisha, ili ufanikiwe, lazima ukubali dharau nyingi sana, nyingi, ili mradi upate heshima yako ya kesho. Na siku zote ni bora kujifanya mjinga na kumsikiliza mpumbavu, ili mradi ukamilishe jambo lako. Nikiwa na maana ya kwamba ukiwa unafanya jambo
Eti ni mwanza stejini mimi na dansi. Mwanangu, kwanza elimu, unaanza muziki. Hivi utataka kusikia iko eh? Hivi usikii wewe? Eh? Mwanangu una huruma wewe? Nahangaika mimi silali mchana kutwa, jua langu mvua yangu kwa ajili yako wewe. Eh? Fei una baba wewe? Kila kitu ni mimi, baba ni mimi, mama ni mimi. Mwanangu nakusomesha. Leo mimi napata mafanikio, wewe mwalimu au rais au nani? Sasa hivi nataka stage wewe. Wewe Fei wewe. Muangalie kwanza. Hebu nitoke mbele yangu mimi. Lione kwanza. Na usitoke humo ndani. Na ufungia leo. Shenzi wewe. Mwingine hana hata huruma huyu. Napambana mwenyewe hapa nione ninavyohangaika. Eh? Haji saa 11 ndao zangu Ilala huko.
kama fursa ya kuweza kufanikisha jambo lako, kwa sababu anapokusema au kukukejeli anakutia hasira ya kuzidi kusonga mbele. Hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa uzidi kwenda mbele mbele, imradi uweze kufika ambako unapataka. Changamoto nyingi tunapitia katika sanaa, hasa kwa sisi wasichana. Kama wewe dada yangu, ni changamoto nyingi sana ambazo umepitia, lakini siku zote hatutakiwi kukata tamaa. Natakiwa tuzidi kwenda mbele ili mradi tuweze kufanikiwa kwa kitu chochote tunachokitaka. Nyuma ya yote hayo, hatuwezi kufanikisha chochote ambacho tunakitaka bila kumshirikisha mmoja tu asiyeonekana wala kufahamika.
Huyo ni Mungu pekee. Chochote kile kwenye jambo lako unatakiwa umshirikishe yeye muda wowote, saa yoyote, wakati wowote, mahali popote, yeye awe wa kwanza, ili mradi uweze kufanikiwa, ujue wapi unapoelekea. Mtangulize yeye, utaona mafanikio.
Bonge huyo.
Be, nzuri.
Kushinda. Habari za hapa?
Nzuri kama unavyopaona, tumepoa.
Wewe tena. Sasa leo katika mihangaiko yangu kuna kitu hapa nimekuja nacho, nimekuletea. Ni kitabu hichi hapa. Nadhani ni cha sanaa hicho, japokuwa sina ujuzi sana lakini nahisi kitakusaidia. Si ndio?
Aya, asante. Kizuri lakini.
Haya sawa, basi nenda kajiandae tuondoke. Twende kwa yule director ambaye nilikwambia asubuhi nitakupeleka jioni nikirudi.
Sasa hivi dada.
Ndio.
Muda umeenda.
Kwa hiyo hautoenda leo.
Tutaenda hata kesho dada, sasa hivi muda umeenda sana. Wewe umeniletea hiki kitabu.
Basi sawa.
Acha nikipitie pitie. Nikikielewa kesho tutaenda.
Hamna shida, basi kipitie pitie. Mimi acha niingie ndani dakika moja. Baadaye kidogo.
Haya.
Kati kubwa. Panchi panchi msanii. Ah, safi, vizuri. Kwa leo niseme tu kwamba kila mmoja atawanyike. Nadhani kesho tutaendelea na mazoezi. Ah, we nani? Janet. Janet, njoo mara moja.
Naam teacher.
Ah, Janet. Mbona unakuwa hivyo? Yaani nikikuta sehemu kama hii sasa hivi mimi sio teacher wako. Unajua ni mwanamke mzuri sana eh? Yaani muonekano wako jinsi ulivyo, kuna vitu kidogo tu nikikuongezea, mamangu unakuwa ile. Sasa nilikuwa nakwambia kitu kimoja. Unajua wakati mazoezi hapa nilikuwa nimekuangalia sana eh? Kuna kitu kidogo tumekosea. Sasa nikasema huu muda huu nataka twende nyumbani nikakufundishe mwenyewe peke yako, yaani vitu ambavyo adimu. Eh? Au vipi? Yaani unajua ni mwanamke mzuri eh?
Lakini teacher, sasa mimi si mwanafunzi wako.
Teacher nini? Nishakwambia mimi sio teacher wako sasa hivi eh? Wewe ni mwanamke mzuri eh? Wewe ni mpenzi wangu mama, sawa? Wewe ukiwa na mimi kila kitu kitaisha. Yaani usiwe na hofu mama, sawa eh?
Mama Naifati. Gengeni.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu sana Mama Fei.
Vipi hali?
Safi za kwako?
Salama mzima.
Mzima, sijui na familia yako.
Ngoja kutaji mwaya mazagazaga nikapike.
Mama Fei.
Abe.
Hivi unajua kama Fei ana kipaji sana?
Kipaji gani tena?
Cha usanii kama juzi tulipomwona pale kwa Matatu, aliperform vizuri sana. Mwanao ana kitu. Yaani juzi alipokuwa anaperform pale vizuri kwa Matatu, yani nilipenda sana. Yaani mwanao ana kitu.
Unajua kila siku wanaongea Mafei kuhusu hiyo mada. Mimi mada hiyo kuhusu kuperform si muziki mimi sihitaji katika maisha yangu. Namsomesha mwanangu ategemea mwanangu awe rais au awe dokta. Awe mfanyakazi wa serikalini. Sitaki kabisa hizo mada.
Hapana Mafei. Hizo ni zama za kizamani. Sasa hivi zama za kisasa. Mtoto anatakiwa apate kipaji chake kinachotakiwa, kinachostahili kwake.
Mama Naifati, wala usinikwaze.
Hiyo mada naomba tuiache. Mimi namsomesha mwanangu lengo baadaye awe rais, awe mfanyakazi serikalini. Sitaki kabisa siku perform nini nini, mimi sitaki hayo mambo. Sitaki kabisa. Nikele sasa hivi.
Ah, Mafei, mimi ndio ushauri wangu. Ujue baadaye mwanao atakuwa nani? Anaweza akawa China, anaweza akawa kina Diamond hao.
Aka ka naomba ni
Waona dharau haya. Ila hiki kitu tunachokiongea ipo siku utakuja kukikumbuka na utajutia kwa nini umekifanya.
Vipi? Mbona umechelewa shule?
Hamna ticha, ndo nawahi shule hapa.
Okay. Kuna washikaji walikuja jana pale shuleni, walikuwa wanakuhitaji wewe na wenzio mwende mkadansi. Ila mimi nina safari yangu naenda huku, nikirudi tutakaa chini ili tuongee.
Haya sawa ticha.
We dada. Dada.
Hey. Ah, jamani. Wewe. Uko wapi?
Wewe unioni?
Yaani wewe unatoka mlango huu unakuwa umeufunga, ndio nini sasa? Eh, hata uniagi bwana.
Sasa mimi nimeita huko, nimekuangalia sehemu zote haupo. Mimi hujaniambia unapoenda.
Sawa. Haya, nenda kajiandae nikupeleke ile sehemu niliyokuambia jana.
Haya.
Ujue ndio ushakwambia namtukana mama yangu sasa.
Unataka kufanya, unataka kufanya nini? Kwa hiyo unataka kufanyaje?
Afu wewe ujue mimi wao ni wewe kwa yote, mimi naweza kufanya ajabu wewe.
Unataka bana, sijali chochote utaniambia huko.
Wazangu haja kulaumu, sio mtukane mama yangu wewe mwanangu.
Sijali chochote juu yako. Wewe nishakutukania mama yako afu amua cha kufanya.
Basi ndio maisha gani nataka tuishi hapa?
Bana wewe una makelele mimi mtoto anaweza kunyamaza.
Watu tumekuja mazoezini programu unamtukana mama yangu.
Eti unamtukana mama yangu. Kwa hiyo mama yako ndo nani?
Ndio nini sasa?
Mama yako nani?
Alafu sina ngapi bwana, nimesikia labda nakuja kukuumiza wewe.
Kwani mimi sina mama? Sina mama. Na kuongelea vizuri afu unifanye chochote.
Hata kama unaye mama lakini sasa ndio mtukane mama yangu vipi?
Una chochote kunifanya bwana, hata sikuogopi wala nini.
Alafu wewe mwanangu wewe.
Bonge.
Unafanya mambo kwa nini?
Kati kubwa, kati kubwa.
Poa, hey.
Mage.
Fresh, uko poa?
Uko poa, karibu.
Oh, wasanii vipi hapo?
Fresh.
Poa. Mbona hamna vibe nyie? Poa Mike.
Oi.
Sasa ndugu yangu ndo nimemleta hapa mdogo.
Fresh vipi? Ah.
Yeah, Dabonge.
Naitwa nani? Bonge, ah.
Yeah.
Karibu. Sasa mbona kama amepoa poa vipi?
Hamna bwana, si unajua hajazoea, lakini atachangamka.
Au sio? Baridi mwanangu haina noma.
Basi poa.
Unyama ni mwingi. Poa poa.
Mazingira hayo. Sasa.
Karibu da Bonge. Ah, basi niseme kitu kimoja. Ah. Kaeni chini, kaeni. Kaeni chini. Da Bonge naye kaa hapo, kaa hapo, kaa.
Tunampenda Dabonge.
Ah, wasanii wi.
Wa.
Wa.
Wi wa.
Ah, jamani kama mlivyoona mama leo tumetembea na mgeni, ni msanii mwenzetu jamani. Nahitaji ushirikiano wenu, mpe ushirikiano sawa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wa. Leo tupo katika project ambayo tunaiendea. Project ambayo tunaiendea tupo katika tunatarajia kushoot, sawa? Na wakati huu tunataka tujiandae kila mmoja pale. Sawa, tunaenda kushoot story ipo design. Ilikuwa siku moja kulikuwa kuna mdada ambaye alikuwa anakimbia. Sawa? Wakati anakimbia ikafika sehemu
Eh. Ah, hamna shida, hamna shida. Nitamwambia. Atakuja, usijali. Haya, sawa. Sawa, sawa. Dabonge? Dabonge. Njoo. Kaa hapo. Director wako hapa kanipigia. Kanambiaje? Leo jioni kuna event. Kwa hiyo anawahitaji wewe wa watu wake wote na wewe anakuhitaji. Kwa hiyo nakuomba. Kwa jinsi alivyoniambia, kaniambia kuna event, kuvaa vizuri. Vaa vizuri. Sio manyangusi yako haya, naomba uvae vizuri upendeze. Sitaki uniangushe. Sawa eh? Leo kuna event. Kwa hiyo kwenye event lazima. Si unajua mdogo wangu. Sawa eh? Haya, nenda basi sasa ukaogeoge. Si unajua ndio unaanza ye huyu. Fanya haraka Dabonge.
Dabonge, unajua hii binafsi huwa sipendi mambo ya kuwa waziwazi mbele za watu. Na isitoshe Dabonge ni mwanamke mzuri sana. Na huwa nimependa sana kipaji chako. Na lengo la kukuita hapa ni katika namna tu ya kuweza kusaidia kipaji chako. Katika maisha haya jinsi tunavyoishi, wanasemaga hakuna msaada bure bure. Yaani hakuna mtu ambaye atatoka from nowhere atakusaidia atakuinua kwenye kipaji chako, sawa? Unajua Dabonge, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke ambaye mwanamume wote akikuona mtaani lazima avutiwe na mtu kama mtoto rangi, mashallah. Mimi Dabonge nisizunguke sana. Kiukweli tu kwamba binafsi mimi nimetokea kukupenda. Yaani toka wakati unakuja pale siku ya kwanza mazoezini nini, nilikuwa nakuelewa sana. Kitu ambacho kikanivutia nikasema hebu nitafute siku ambayo itakuwa be free niweze kufanyaje kuongea na wewe tofauti na mazingira ya pale, kwa sababu sio mazuri sana. Unajua dharau nini na wanafunzi eh?
Hivi huyu kumbe alichokuwa nakisikia na kukiwaza, inaonekana hajaanza leo tabia zake. Hata kile kikundi alichokianzisha ili afanye upumbavu wake, kaingia cha kike, nitamuonesha.
Mbona upo kimya sana vipi?
Amna, nakusikiliza.
Mdogo wangu wa faida, Dabonge wangu wewe. Hii mboga leo napika mwenyewe. Kwa hiyo samahani sana eh.
Ndio upike sasa.
Ndio hivyo na yani hapa niandalie, yani hapo unaweka tu vizuri lakini si unajua mambo yale unaniandalia jikoni. Unajua mimi kunyanyuka nyanyuka siwezi.
Lakini dada, Dada, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie. Kitu gani?
Hivi yule director unamjua vizuri?
Ndio ninamjua. Lakini kuna tatizo mdogo wangu?
Hapana, hamna tatizo. Lakini jana kipindi tumeruhusiwa, watu wote waliambiwa waondoke. Mimi akaniambia nibaki. Alivyoniambia nibaki, akawa anaongea na mimi akiwa amenisogelea, ananishikashika.
Nini?
Sawa. Lakini wewe fuata kilichokupeleka pale, sawa? Wewe fuata tu kilichokupeleka na vitu vingine wewe unajiongeza bwana. Wewe ni mtu mzima sasa hivi, sawa eh?
Wewe Fei. Njoo hapa. Haya, kulikoni? Mbona rudi sasa hivi?
Mama, shule kuna event huko imetokea.
Event ndio nini?
Kuna watu wamekuja wametuchagua tunaenda kufanya interview ya kudance.
Hivi una akili kweli wewe?
Asa mama, sina akili kwani si watu wamekuja hadi shule walimu wanajua.
Fei!
Malizia sasa hivi mdogo wangu tunakula.
Dada, unajua leo tumeambiwa kila mtu aende na mzazi.
Be. Wapi?
Mazoezini.
Leo?
Kuna event.
Sasa wewe naye bwana wewe, usingeniambia toka juzi, jana.
Nilikuwa naombea ile hiyo lini jana, yenyewe tumeambiwa jana tu.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Muda ule ule wa mazoezi.
Sawa, ni sawa tutaenda, lakini wewe naye na bonge bwana naye umezingua bwana. Ungeniambia toka asubuhi.
Wewe una akili?
Yaani wewe mama ushaanza bwana.
Wewe mimi naongea kwa ajili yako hapo sasa kuna interview imetokea eti kudasi. Fai mwanangu wewe.
Niache.
Maisha yako mwenyewe hayo. Sio unaelewa vizuri wewe.
Sitaki.
Utaharibikiwa wewe. Utajua mwenyewe na Mungu wako. Pumbavu kweli wewe.
Yaani wewe mama sijui ukoje.
Jamani Mwenyezi Mungu nimezaa mtu wa malazi. Mungu wangu nisaidie huyu mtoto. Huu mtihani kwa kweli. Mtihani kabisa. Nikiongea mtu anielewi, anisikilize, anijali. Sio nimwachie nani? Ingekuwa nimeazima mtoto haka ningeenda kumrudishia kwenye mtoto wake. Wewe Fei, wewe. Wewe Fei wewe. Jamani, hivi mimi nimezaa au nimetoa malazi? Mwenyezi Mungu wewe nisaidie huyu mtoto. Mtoto hana akili, asikii, kiburi. Kudansi ndio nini jamani?
Wasanii wi. Wa. Wi. Wa. Dada yangu, mimi leo nimekuita hapa nikakwambia kuna kikao cha wazazi, wazazi mmeitwa. Lakini sio kweli. Nimekuita hapa ili usikie machache ambayo nataka kuyaongea. Machache hayo ninayotaka usiogope. Machache hayo ninayotaka kuyaongea yanaweza kuelimisha, pia kuokoa kitu ambacho kilikuwa kinateketea. Naweza nikayafananisha kama maji kwenye moto. Dada yangu, umeleta hapa nije kufanya mazoezi ili mradi niweze kujua zaidi kuhusu sanaa ya uigizaji. Lakini maeneo ulionileta, kiongozi wa hapa sio sahihi kabisa kwa maendeleo ya sanaa hii inayoendeshwa eneo hili. Kila mtu hapa ni shahidi. Kuna wasichana zaidi hata watatu wanne mnatembea na huyu hapa. Na hilo kila mmoja analifahamu. Wote mmejaribu kuzifumbia macho tabia zake, lakini mimi imenishinda. Nimeona bora niseme, kwa sababu hii sio siri, kila mmoja anatambua. Inauma zaidi. Basi bora angemchagua mmoja kati yenu.
Anawachagua zaidi ili mradi mgombane, muwe na chuki. Wasanii ni ndugu, lakini yeye anatengeneza chuki bila nyie kujua. Hawa uongei na Halima kwa sababu yake.
Dabonge.
Haina haja ya kuniomba msamaha mimi. Muombe msamaha Mungu wako kwa sababu umemkosea sana.
Mama. Mama. Mama.
Abe. Baba huyu.
Mama huyo.
Niambie mama.
Safi, shikamoo mama.
Marahaba, umeamkaje?
Salama.
Umeamka salama?
Mm.
We, mpendeza ndio safari ya shule.
Mm.
Sawa mwanangu, safari njema.
Ah, sawa.
Fei. Samahani kwa njoo kwanza.
Naam.
Mwanangu, naomba unisamehe sana. Nilikuwa sijui chochote. Sasa hivi nimetambua. Sio sasa na usiku wa giza. Nisamehe babangu.
Ndio, ila mimi nilikuwa nakwambia mama.
Ndio. Nilikuwa sielewi. Yaani mwanangu, perform vizuri. Mungu akusaidie mwanangu. Mungu akusimamie, akujalie. Baba nakutegemea. Na mwaka huu safari nitoboe, lazima nitoboe kupitia wewe. Mungu akujalie, akusimamie mwanangu, akusaidie. Kila lenye shari likupitie mbali.
Kama upepo.
Upite kabisa yani.
Mm.
Allah kujalie mwanangu. Yaani kama najiona ninapokuja kutamba nakwambia.
Asante mama.
Ah.